Wanafunzi wa gredi ya kwanza, natumai mko buheri wa afya. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kusoma hadithi. Hadithi hii inahusu mchezo wa kandanda. Je, unaujua vipi mchezo wa kandanda? Basi mchezo wa kandanda ni mchezo wa mpira wa miguu. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unachezwa kwa kutumia mpira na wachezaji wale wanatumia miguu kucheza mchezo ule. Basi natumai uko tayari kusikia hadithi ambayo inahusu mchezo wa kandanda. Hadithi, hadithi, hadithi njoo. Uwanjani kulikuwa na watoto 10. Watoto hao walipenda kucheza mpira. Walifurahia kufunga mabao. Siku moja, timu moja ilifunga mabao 3. Timu ya pili ikafanya bidii. Baada ya dakika 4 ikafunga bao 1. Dakika 5 baadaye ikafunga mabao 2. Timu zote zikawa na mabao 6. Watoto wote walifurahia michezo siku hiyo. Naam, tumeelezwa namna mchezo ule ulivyoendelea. Tumeelezwa kwamba mchezo ule ulikuwa na timu mbili. Basi kama kawaida ama ilivyo desturi, mchezo wa kandanda huwa na timu mbili. Huwa na timu mbili. Basi kila timu ina wachezaji wake, huenda wakawa kila upande una wachezaji watano watano ama 10 ama 11 kulingana na idadi ya watu ambao wanacheza mchezo huu siku hiyo. Vilevile tumeweza kuelezwa kwenye hadithi kwamba kila wakati ambao kunafungwa bao, kuna neno kufunga bao. Kufunga bao ni wakati ambapo unapata ushindi, kupata ushindi. Na ushindi wa mchezo huu hulingana na idadi ya mabao ambayo timu fulani imeweza kufanya nini? Kufunga. Kumbuka wakati ambapo timu fulani imeweza kufunga mabao, itakuwa imepata ushindi na vile vile itafanya nini? Itaweza kufurahia ushindi ule. Kwa hivyo ushindi hutegemea na idadi ya mabao ambayo yatakuwa yamefungwa. Ushindi hutegemea na idadi ya mabao. Ikiwa timu moja ina mabao 3 na nyingine ina bao 1, maana ni kwamba timu ambayo ina mabao 3 ndio timu ambayo itakuwa imepata ushindi. Ama timu ambayo ina bao 1 na timu nyingine ikawa ina 0, basi ni wazi kwamba timu ile ambayo ina bao 1 ndio timu ambayo itakuwa imefanya nini? Imepata ushindi. Basi kwenye hadithi tumeweza kueleza kwamba siku moja timu moja iliweza kufunga mabao 3. Vile vile timu ya pili haikuweza kulala. Ilifanya nini? Ilifanya bidii nayo ikaweza kufunga bao 1. Basi ikawa ni kwamba kuna timu ya kwanza ina mabao 3, timu nyingine ina bao 1. Dakika 5 baadaye timu ambayo ilikuwa na bao 1 ikapata ushindi, ikapata fursa ya kufunga mabao 2. Maanake ni kwamba kila timu ikawa imeweza kufunga mabao matatu matatu. Je, ni timu ipi iliweza kupata ushindi? Basi ni wazi kwamba timu zote mbili ziliweza kupata ushindi. Manake kila timu ilipata mabao 3-3. Na ndiposa tumeeleza ya kwamba watoto wote ambao walikuwa wanashangilia timu zote mbili walifanya nini? Waliweza kufurahia mchezo siku hiyo. Manake hakuna timu ambayo iliweza kushindwa, kwani timu zote mbili zilipata ushindi. Basi natumai umeweza kusikia hadithi hiyo ambayo inahusu mchezo wa kandanda. Nami ningependa tuweze kupata maswali ambayo yanatokana na mchezo wa kandanda ambao tumeweza kuisoma kwenye hadithi yetu ya leo. Maswali, kumbuka maswali haya yanatokana na hadithi ambayo tumesoma. Natumai umekuwa makini ili uweze kujibu maswali haya. Na tukianza na swali la kwanza, ni mchezo upi uliokuwa ukichezwa? Kulingana na hadithi ambayo tumeisoma, ni mchezo upi uliokuwa ukichezwa? Mchezo upi uliokuwa ukichezwa? Andika jibu sahihi la mchezo ambao ulikuwa unachezwa kulingana na hadithi yetu ya leo. Swali la pili, watoto wangapi walikuwa uwanjani? Watoto wangapi walikuwa uwanjani? Kisha tuna swali letu la tatu, kila timu ilifunga mabao mangapi? Ilifunga mabao mangapi? Utaweza kutaja idadi ya mabao ambayo yalifungwa katika kila upande wa timu. Kisha tuna swali la nne, zilikuwa timu ngapi? Zilikuwa timu ngapi? Kwenye uwanja wa mchezo wa kandanda ni timu ngapi ambazo zilicheza siku ile? Kisha swali letu la tano, ni timu ipi ilipata ushindi? Ni timu ipi ilipata ushindi? Kumbuka ushindi wa mchezo huu hutegemea na idadi ya mabao. Kwa hivyo utaweza kutambua timu ambayo ilikuwa na mabao zaidi itakuwa ndio timu ambayo ilipata ushindi. Swali letu la sita ambalo ni la mwisho, wewe unapenda mchezo upi? Wewe unapenda mchezo upi? Wewe unapenda mchezo upi? Wewe ndio ukawa unapenda mchezo wa kandanda, ama unapenda mchezo wa kuruka kamba, ama unapenda mchezo wa voliboli? Basi utaweza kutaja mchezo ambao wewe unapenda. Basi tukiweza kurejelea maswali, ni mchezo upi uliokuwa ukichezwa? Watoto wangapi walikuwa kwenye uwanja? Kila timu ilifunga mabao mangapi? Na zilikuwa timu ngapi kwenye uwanja? Timu ipi ilipata ushindi? Wewe unapenda mchezo upi? Basi nami ningependa kuweza kurejelea kusoma hadithi ile ili uweze kupata fursa ya kujibu maswali haya kwa urahisi kulingana na hadithi ambayo nitaisoma tena. Basi nikianza tena, uwanjani kulikuwa na watoto 10. Watoto hao walipenda kucheza mpira.
Walifurahia kufunga mabao. Siku moja, timu moja ilifunga mabao matatu. Timu ya pili ikafanya bidii. Baada ya dakika 4 ikafunga bao moja. Dakika 5 baadaye ikafunga mabao mawili. Timu zote zikawa na mabao 6. Watoto wote walifurahia mchezo siku hiyo. Naam, natumai kutokana na hadithi ambayo nimeweza kuisoma kwa awamu ya pili utaweza kuyajibu maswali haya ambayo ni maswali 6. Na baada ya kujibu maswali yale tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa somo letu leo la Kiswahili ambalo tumesoma kuhusu mchezo wa kandanda. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.